Mama, tuongee kishule, hii mambo ishe. Tukapatiwa barua, ukiona iko na mhuri wa principal ni ya shule, akijicommit mambo ya drug, kuiba simu, kutoroka shule, wanaenda video. Sisi tulikuja kujua hii mambo wakati tuliambiwa tununue fence ya shule. Ndio hii. Mtoto hayasomi, anatoka kwa shule anaenda huko video, tukaambiwa tununue hiyo. Kuna kadi ingine mnaona hapa imeandikwa Mount Sinai Hospital na ni ya 2016. Huyu mtoto anaitwa Ejo Maria, ni kale katoto kaliachwa na Virginia kadogo. Wakati mimi nilioleka huko, nilipata mtoto ambaye shingo haisimami. Nikaulizia, vile niliambiwa ati alikuwa amezaliwa sijui na miguu. Sasa shingo haiko inasimama, wale wananielewa mama wanaona hiyo ama daktari, mikono iko weak, miguu. Nilianza physiotherapy ya huyo mtoto. Na Mungu ni mwema. Huyo mtoto mliona nikiposti hapo mwenye wakati walisema nimechuna chuna watoto na nilukata. Hako kako na nguo ya yellow. Ndio haka kalikuwa hapa kaka kuwa kanajieza, lakini Mungu alifanya miujiza yake na kakapona, kakatimbiwa, kako sawa. Kuna kitu ingine mnaona hapa. Hii ni mimi na Kamotho. Kuna wakati ilifika mamake Virginia akakasirika juu ile 2015 na bado mambo inaendelea tu. Aliita watu wengi wakakuja boma yetu
Na kuga na kwĩ bwana Kamotho, ithuĩ ta andũ a mũciĩ nĩ tũmwĩrete blessing citũ ciothe citũ, na twĩ nake, twĩ na itani nake, na we wish him all the best na family yake yothe. Kũu ndiuma na maũndũ maingĩ, no thank you mũno. Asante sana.
huko Kisii Street. Hizo vitu mtawekewa zote, mtaenda through, mtaziona. Mamake mwenyewe akiongea kunihusu vile ananijua na vile anajua Virginia na hata Nyawira Rusi Nyawira amelia sana hapa akikumbuka mamake, anasema ati kwa ile ya 2015 mamake alisema Lucy Nyawira alikuwa analala na babake. Huyo mtoto alikuwa analia akisema mamake amemharibia jina, na tena akasema ati huyu mtoto ni mbaya sana, analepu tu sister wake na tu brother yake analala na
Kĩte gũtũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa ndathũkĩirwo rĩtwa na baba onake agĩthũkĩrio rĩtwa. Maũndũ macio marĩa monire TV-inĩ ndigũtinda ngĩmacokera, no nĩ ngũkena tondũ igũrũ rĩa maũndũ macio mothe Jehova nĩ atũheire mam ũrĩa watwamũkĩrire na agĩũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ gitũ, na rĩrĩa akinyire ngoro citũ nĩ ciahorerire. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma njokerie Ngai ngatho tondũ nĩ njũĩ ti aingĩ mangĩetĩkĩrire gũkinya gĩikaro gĩkĩ kũringana na maũndũ ũrĩa mahanĩkire, no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nĩ atũrũĩrĩire. Mam Tabitha Nyambura, Jehova arotũra akũririkanĩte na akũrathimĩte, na nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ mararigwo Tabitha Nyambura nũ, nĩ ingĩmwĩhoya oke haha mbere mũmũmenye, nĩ gĩkeno harĩ ithuĩ na kĩrathimo kĩnene. Ngai arokũrathima na atũre akũririkanĩte. Thengiũ na.
Bado niko na ingine hapa. Hii ni ya familia ya Gabriel Jiri, pahali Bernard Bolo ametoka. Wakati huo walikuwa wameshikana na hao watu wa Nyandarua na wa brother zake. Bernard Bolo alijicommit na akasema mtu mwenye atashikwa na hii mambo, nimesema sasa aelekezwe kwa serikali, naenda vile vyote ataambiwa fanye fanye, sababu namkanya na nimemkanya na nimepatia huyu Tabitha hiyo iwe evidence ya miaka yote kuwa wewe mama, mtaona mamake hapa, mtaona brother zake akiwaambia huyu bibi hakuwa amenikosea, hakuwa amenifanya chochote. Mimi vile kuna kitu nitaongezea hapo kidogo. Vile nitoka kwa Korino nikaoleka kwa hii Body of Christ, nilipatana na mambo. Huyo.
Bernard Mburu Njiri.
Gũkũ nĩkuo mũciĩ.
Ĩĩ.
Na njĩra gwĩtagwo?
Ĩcenjia.
Okay.
Kĩrĩa gĩtũmĩte tũke nĩ tondũ wa thogothogo iria irathondekwo nĩ ithe wa Cũrũ.
Gũthereria aciari.
Akiuga nĩ ndoragirwo na ngĩthikwo na ngĩhithwo nĩ mũtumia wakwa. Ũguo ndoka gũthereria aciari ndĩ muoyo.
Okay. Aciari metagwo atĩa?
Margaret Wangeci.
Nĩ brother ciaku.
Gũtarĩria anyu
Na brother yakwa ĩgwĩtwo Macharia, nĩo mararuta wĩra ũcio mena ithe wa Cũrũ kana Mũngai.
Na
Na nĩo ndoka kuga ndeto icio mararia nĩ cia maheni na ti ciao.
tondũ nĩ marathiĩ kwene.
Na niĩ nyina wa Mũngai ndoĩ kũrĩa ndĩ. Ona niĩ ndĩramũhũrĩire thimũ ndaigua mũhuhu ũrĩa ũrathiĩ na mbere Nyandarũa. Ndĩramũhũrĩra thimũ ndĩramwĩra nĩ ngũka kũmenya ndeto icio ũrĩa irathiĩ tondũ ndoĩ kũrĩa ndĩ.
Na nĩ wamuohorire kana nĩ mwohoranire na nyina wa Mũngai kana?
Nyina wa Mũngai nĩ tuohoranire na kũrĩa ahikĩte nĩ njũĩ kwa Kamotho.
Na nĩ ũĩ kũrĩa akoragwo? Kwao thibitarĩ. Etagwo atĩa marĩtwa merĩ?
Ũguo ti mũcene maroka kũhe nĩ njũĩ. Getagwo Samuel Kamotho.
Na nĩ wamuohorire?
Nĩ ndamuoria na ngĩmũhe marũa mothe.
Huyo bishop hako na ile nini maneno nzuri, lakini Virginia acha kusema ni Kamotho. Aambie Kenyans ukweli. Bishop ni Joseph Mungai na ndiye alikuwa na mambo mabaya, na mpaka saa hii wako pamoja na Virginia, ndiye anaendea wanashikana na Virginia wagonge Kamotho, tunajua tu. Na kuna kitu aliambia my sister, ati afadhali kungekuwa ni mtu mwingine ameoleka kwa Kamotho, lakini sio mimi. Sijui kama alikuwa ananitaka ama ni nini. Alisema hiyo mambo kwa dadangu na wakagombana sana. Yaani kuna kitu inamuuma, na ndio unaona anaendelea na mambo mpaka mimi naenda miharati huko kwa polisi. Alikanywa hapa na alijificha. Bibi yake ndiye alishikwa na akaletwa huko na akasema nimsamehe. Na sababu najua huyo bishop vile anakaa, nikaona sasa mama anabeba mzigo wa bwanake na sio yeye amenikosea. Nikasema tuishe, lakini hiyo maneno ikome. Kuna zile alikuwa ananipigia mpaka usiku. Unapata amenipigia mpaka saa 11 za usiku, niko na hizo vitu hapa nitatoa usiku. Ananipigia simu sasa, anataka tugombane, niulizwe na bwanangu nani anakupigia simu, lakini ukweli hajui najua na namba yake, sijaivuta. Sasa akipiga nampigia hachukui. Natuma dadangu, hata unisie Baba Soro, anaitwa Baba Soro, watu wanamjua Nyandarua. Nini ananipigia simu usiku, anataka nini? Anasema sio amepiga, ati labda bibi yake. Na sana sana anapiga na simu ya bibi yake wakati bibi yake amelala. Sasa tumesumbuana sana, lakini nikaona tu nitajitokelezea kwa sababu hata kuna maneno nyingi watu wameongea. Ati mimi unaona kuna semekana huyo bishop alitaja nimeloga. Huyu bwanangu, huyu alikuwa bwanangu, nilimloga. Tena Virginia, wale watu wamenitusi wengi Kenyans, na nimemsamehe, sina ubaya na nyinyi. Mumesema nimeloga. Juu mmeambiwa kwa Virginia mimi kutoka kitambo ni mtu wa kuloga. Mumeona Bernard Mburu hapa. Hamkuwa mnatarajia atakuja. Virginia hakuwa anatarajia kidanganyana atakuja. Kuna kitu nitaambia Kenyans wa mama. Hakuna mtu angetaka bomo yake ibomoke. Hakuna mtu anafaa kufurahia mwingine. Lakini hata unaweza jipata kama hapo niko mimi, na mimi yangu ni nzuri kwa sababu hatujakosana na Bernard Mburu, tunaheshimiana. Kuna msichana alikuwa amejiita hapo Jenny Muradhi, na ni wa familia ya kina Bernard huko, akaandika statement huyo tuko na mimi ni wa familia huyo Mburu alifichwa. Sasa utaambia Kenya si nini? Apologize. Sababu uliofanya watu wanitusi sana. Sababu umekuja kusaidia Wangari Virginia na maneno ya uongo. Ulisema huyu ni anko yako, sio anko yako. Haiwezi itwa anko yako, hata hujui vile mnafaa kuitana. Amekuja hapa na kuna barua ya wakili. Kwa hivyo kastate kitu kingine nitaelekezana na wewe ama mtu mwingine yoyote wa familia wa mama wapi, hata mpaka wenye wananitusi na message. Sijui wewe ni mjinga kiasi gani. Unanitusi na message na niko na namba yako na message, nitakustaki. Sababu nimekasirika kuharibiwa jina na Virginia, akanifanya mnitusi sana, na mumeona evidence. Na mambo nyingine nyingi mtakuja kujua kwa sababu tutaelekezana mpaka kwa koti. Hivyo ameamua. Na niseme pande ya watoto, na niseme hapo nyumae. Mimi hakuna pahali nimekataa na watoto wa Virginia. Mimi niko hapo kuwalea kwa sababu niwapata kwa boma, na hiyo ndio furaha ya bwanangu, watoto wake. Hata yeye wakati anaweka watoto wangu vizuri nafurahia. Kwa hivyo siwezi hata kama ulikuwa unafanya watu wanitusi ili nikasirike, niambie kama pelana watoto, sitafanya hivyo. Hata sitatesa watoto, watarimeni kuwa watoto wangu wakati nitakuwa na wao, lakini wewe ndiye mama wako wazaa na ninakurespect. Ulikuwa bibi ya Kamotho, lakini waambie Kenyans ulikuwa bibi ya pili.
Kuna mamake Nyawira ule wa Naivasha, na alienda na msichana mmoja na hakusumbuangi. Mbona wewe uambiwe Kenya sio ni bibi wa pili? Vile ulioleka na kulikuwa na bibi mwingine, ndio vile vile tu mimi nioleka. Asante.
Okay, mtazamaji, tumerejea kwa kipindi cha mwisho kwa mahojiano yetu kati ya Tabitha Kamotho, na kuna maswali ambayo kadhaa yamejibu kulingana na vile ameongea. Ameongea hali ya ndoa kuhusu Virginia na Kamotho, na hapo ndipo ningetaka hasa atufafanulie vizuri, maana nimesikia yeye sijui ni wa kwanza ama ni wa pili ama ni wa tatu, hata ni sasa nimechanganyikiwa. Kuko namna gani Bi Kamotho?
Mimi nimesema tena ninaitwa Tabitha Kamotho na mimi ni bibi watatu wa Kamotho. Kuna ule bibi alikuwa anaitwa Mama Nyawira. Familia ya Nyeri ya Kamotho wanajua vizuri kunaye, hata kama Mungu alimbariki na boma ingine ama maisha yake. Kulikuwa na huyo bibi. Kwa hivyo Virginia alikuwa wa pili.
Alikuwa anaitwaje?
Jina yake simjui, lakini mimi namjua Mama Nyawira sababu alikuwa amezaa kasichana. Alienda na mtoto wa msichana. Alafu kwa sababu wanangu na vile hii mambo ilienda ifanani peanga story kuhusu yeye na bibi yake wa kwanza na huyu bibi wa pili. Aliniambia isipokuwa ni vile alikuwa anakunywa. Kamotho hakuwa wa kanisa. Alikuwa anakunywa sana. Hata huyo mambo anasema alikuwa bishop. Ingine ni uongo kabisa. Alikuwa anakunywa kabisa. Na huku Thika najua kuna watu wanajua wasiri. Alikuwa rafiki ya Kamotho mpaka saa hii. Na alikuwa anakunywa na yeye wakati alikuwa ameoa Mama Nyawira. Sasa vile aliona bibi yake walikuwa wanasumbua, unajua mambo ya pombe, unasumbuana sumbuana. Huyo bibi anapotea anarudi anapotea na hivyo wewe Kamotho akiniambia. Vile ule bibi alienda Kamotho akaona ameenda kabisa, sasa ni kama hatarudi. Akasema mimi nitaachana na pombe niende kanisa. Vile alienda kanisa yenye alienda ni hii unaona sasa, hii ya Virginia.
Okay.
Virginia na mama yake walikuwa wa hiyo kanisa inajiitwa Body of Christ. Vile alienda huko hata hakumaliza siku chache, wenye wanajua hata kama si harusi alifanya, alijipata kwa mtego huyu Virginia na wakafukuzwa kwa kanisa ya Body.
Kukaendeleaje?
Hata maombi yenye
Ningetaka hasa hapo tufafanulie body ni nini?
Ni kanisa inajiita Body of Christ, mwili wa Kristo.
Okay.
Nitaelezea hapo. Nikitaja Body of Christ, sio wote wambaya. Kunao wazuri, wako na mambo ya zuri, wanahubiri mwili wa Kristo, wametii mambo ya serikali, wanafanya harusi vizuri, wanaomba vile inafaa.
Haya, tumeona Kamotho sasa ameacha pombe, na wakati kwa hii kipindi cha ulevi ako na bibi, na nimeona bibi ametoroka kulingana na vile
Walikuwa nasumbuana sumbuana.
umetuelezea, na baada ya bibi kupotea nimeona umetuarifu ya kwamba Kamotho akaenda kanisani akaokoka.
Potea. Akaenda kanisani. Akaenda kanisani akaokoka huko. Akasema sasa sitarudia mambo ya pombe ama imeniharibia boma yangu. Kuokoka hata hakukaa. Akajikuta kwa mtego wa Virginia na wakafukuzwa kwa kanisa. Hakuna maombi ama harusi alifanya, na kama ako nayo ya Body of Christ aonyeshe wa Kenya. Sasa nimesema nitaongea ukweli sababu nimekasirika sasa vile amefanya kudanganya wa Kenya na nimetusua sana. Kama kuna evidence alifanya harusi kwa Body of Christ kwa Bishop Mungai ama bishop yeyote anasema wa body aonyeshe Kenyans. Hata maombi yenye aliombewa sijui PCA.
Nao PC imetoka wapi?
Unajua sasa wamefukuzwa kanisa. Lakini sasa wanataka kufanya tu ni mambo tu ya
Ni kama vile vijana akiona kama hana nguvu na
ashaanguka kwa ile mambo za ako na bibi.
amepata msichana pale anatoroka nje.
Lakini bado sababu Kamotho anakumbuka ile boma iliharibika, hakuwa angetaka tu aanze boma ingine then iende ipatwe na mambo. Walienda wakaombewa kwa PCA. Kwa hivyo mambo ingine anasema ati nilifanya harusi takatifu ni uongo.
Na amekuja kule kurudi aje kwa hii dhehebu ya Body of Christ?
Vile waliombewa, unajua Kamotho alikuwa ameenda ameokoka kwa body. Sasa aliongea na Virginia, twende tuombe msamaha, tukisamehewa turudi kwa kani. Walienda na wakasamehewa, na nikiongea hivyo Bernard Bolo nilimwambia alikuwa wa hiyo church.
Anajua ni ukweli, na kuna watu wengine sana wanajua hiyo mambo.
Bernard Boro si ni yule bwana ambaye mliachana naye?
Ule bwanangu tuliachana alikuwa wa hiyo kanisa.
Eh. Mhm.
Mimi ndiye nilikuwa mkulinu, lakini alikuwa kwa hiyo kwa kanisa hiyo Body of Christ.
Mm. Kwa hiyo kanisa ya Body of Christ. Mhm.
Hata Kamotho wakati anaokoka anapata nani? Bernard Boro wapi? Kwa hiyo kanisa.
Pale.
Kwa hivyo ni kitu Boro alishuhudia wakienda na wakirudishwa kwa kanisa.
Mm. Mhm. Mhm. Haya, na sasa wewe umekuja kujipata aje kwa mtego wa Kamotho ama kuingia kwa Kamotho sasa?
Mimi sasa vile tuliachana na bwana yangu, alikuwa ameniambia uko huru ukataka kuoleka. Mamake Virginia, mimi sikuwa najuana na Kamotho. Mamake Virginia unasikia alikuwa wa hii kanisa, na vile tuliachana na bwanangu alijua tumeachana, na kabla aniulize swali alipigia Bernard Boro na akamuuliza kuna ule bibi yako mliachana, sababu Virginia ameacha hawa watoto. Nilikuwa nafikiria kuhusu Tabitha, uko na shida yote? Huyu akamwambia ni hakuna shida. Sasa ule mama alinipigia simu mimi, mamake Virginia akanipigia simu akaniambia niko na haja na wewe.
Mamake Virginia. Aha.
Nikaenda mpaka kwake na akaniambia ile kitu nimenifanya, nikapikiwa sana na huyo mama mzuri, na Mungu ambariki tu, hata kama alikufa nilikuwa nampenda. Akaniambia ile kitu nimefanya nikuite ni kuhusu my daughter Virginia. So umeona vile mambo imeenda, aliacha watoto, uliona vita. Hata mimi wakati walikuwa wanapigana tulishuhudia hiyo mambo ya 2015, tulishuhudia na hiyo Bernard Boro, tulikuwa tunashuhudia. Sasa akaniambia mimi nataka wewe ukuje uwalee watoto. Nikamwambia mama, sitaweza kwa sababu mimi nimetoka kwa ndoa na niko na familia, hata kama tulidivorce. Nikuje na wewe ni mamake Virginia, unaniambia nikuje kwa dada kwa mtoto wako, itakuja ifike mahali munigeuke. Akaniambia hapana, na ujue niko serious, nitaenda mpaka kwa wazazi wako ukinikubali. Ukinikubalia nitaenda kwa wazazi wako na mimi ndiye nitawaambia. Nikamwambia mama, nipe time nifikirie. Akaniambia hapana, utoki huku, nataka uniambie hapa. Nilikuwa kwake hapo Kisii amejenga. Nililia sana kwa sababu ni mambo ambayo hutarajii. Then Kamotho namjua, Virginia namjua, alikuwa bibi ya Kamotho, lakini hata sisi hatukuwa marafiki, lakini nilikuwa namjua. Sasa mama vile aliniambia, nikamwambia sina shida, lakini hii kitu mtaeleza wazazi wangu, ni mimi nitawaeleza. Si niliweza kuambia huyo alikuwa bwana yako Alienda kwetu na akaelezea mamangu na wakapanga na akapeleka kila kitu, alisapoti sanini lo.
Mhm.
Kwa hivyo si uganga.
Kwa hivyo ni
Na mtaona kwa hiyo video akielezea hiyo mambo.
kwa hivyo ni mamake Virginia ndiye amekuconnect na Kamotho.
Hiyo video imebeba hiyo vitu yote. Ndiye alini connect na Kamotho.
Mhm.
Yeah.
Na sasa kulingana na yale mlioyafanya, uliona ni haki kwako na Virginia itendeke namna ile, ama kuna vile ambapo kwanza Kamotho alichukua hatua yoyote ya kumfikia Virginia kitambo uoleke pale?
Niliona ni haki. Alikuwa amemfikia hata hii ofisi ya Makongeni. Vile alikuja 2015 kugonga gonga gate, alisema anataka mtoto wake. Ukiona kwa hiyo video unaona wakinyang'anyana mtoto kwa gate, sababu hata kama anaitishwa mtoto hawezi pewa hivi. Ni waende kwa taratibu kwa serikali, ofisi ya watoto apatiwe mtoto. Saini hapo umechukua mtoto. Vile walienda mpaka Makongeni, ofisi ya watoto ikaitwa, alipotea.
Mhm.
Vile alipotea, hata ofisi itasimama na itasema hivyo nasema, hata ikienda kotini ama itasema hivyo nasema, sababu naongea ukweli. Na kama si ukweli watakuja kuniuliza maswali. Akapotea akaacha mtoto. Sasa mtoto akatupwa kwa barabara, mtoto mdogo. Sasa mimi vile nilikuingia kwa boma nilipata mtoto mdogo na nikaendelea kumlea. Na sasa msichana mkubwa. Kwa hiyo alafu walikuwa ana mtoto, vile walipotea polisi, walitafutwa wakakosa. Mtu mmoja ndiye alikuja kugundua kuna fali walikuwa wamejificha, sijui kwa auntie ya Virginia. Vile Kamotho aliambiwa alienda na maofisa huko na wakapata, wakaambiwa mkuje muandike statement Thika, na wakaandika statement. Kutoka hapo akajificha kabisa, akajificha mpaka simu. Kwa hivyo hakuna vile angefuatwa ingine. Sasa Kamotho ako na watoto hapa, naye ule mamake Virginia anaona Kamotho akichoka atapeleka watoto wapi? Kwake.
Sababu kuna mtoto mdogo na hao watoto amezaa kwa mwaka. Na si vibaya, watoto ni baraka. Lakini kuna vile wamama wanajipanga. Mimi tangu nioleke huko sijazaa. Na niko kwa ule tu bishop wa kuzalisha. Lakini sasa vile tu mamake aliona hii mambo, sasa ndio alichukua hatua, tukaenda kwetu na akapeleka kila kitu. Then akaorganize maombi kubwa sana. Ndio unaona hiyo CD nimesema iko hapa.
Ni nani haya? Ni nani huyu sasa mwenye kutayarisha haya yote?
Iko hapa. Mamake Virginia.
Mamake Virginia.
Ya, akatayarisha na kukaa na maombi kubwa sana. Mtawekewa hii video. Mtaona.
Okay, hapa naona picha yenu mmenakiliwa hapa pamoja na Kamotho.
Yeye na Kamotho. Ya.
Inaonekana ni 2016 Kisii Estate.
Ya.
Kwa hivyo hapa mlikuwa katika boma ya mama Virginia.
Ya. Huku ni kwa Kamotho nyumbani.
Ni kwa Kamotho nyumbani.
Ya, ya.
Okay.
Hata utaona watoto wa Virginia, hata Wanyawira, hata wote wameenda. Saa hizo walikuwa wote huku.
Sasa hasa ilikuwa inahusu nini hii Thanksgiving?
Huyu mamake alikuwa na anajua Kamotho hana rafiki. Watu wote wamemuondokea kwa sababu hii mambo ya 2015 sema ana rape bibi yake, ana rape mtoto, hata makazi ilimuishia sababu ameharibiwa jina.
Agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩrakenera Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kũhonokia mũthenya mwega. Ngakiuga Mwathani wakwa andũrie o ũguo ahonokirie ndĩ mũtumia, nĩ ndĩrahoya ihoya rĩa gũtũra nyũmba-inĩ yake. Njĩtagwo ũguo mwaigua ndetwo Margaret Kamũyũ, na niĩ nĩ niĩ nyina wa Wangarĩ. Ngwĩciria andũ aingĩ no korwo ndauga ũguo no korwo nĩ mamũmenya, na arĩa mataramũmenya nĩ muona mũthuri Nyathire ũrĩa mũthuri ũyũ na ũngĩ wa gweta ũrĩa amuonire TV-inĩ, nĩ mwaigua ũhoro ũcio ũrĩa watũmire oneke TV-inĩ na ahũragĩrwo thimũ nginya ũtukũ. Niĩ nĩ niĩ nyina wake kũmũciara na ngamũrera na agacoka ngamũthomithia na akarĩkia cukuru na agacoka Ngai akamũhe mũthuri, magatũrania na mũthuri na makagĩa na ciana 11. Ngakenera Ngai nĩ ũndũ kũgĩa na mwana nĩ kĩrathimo, na aingĩ mũno mũno makĩria methaga mwana, angĩ magathiĩ nginya kwago nĩgetha magĩe na mwana, no matingĩgĩa tondũ mwana nĩ Jehova ũheanaga nĩ ũndũ wa kwenda gwake. Ũguo niĩ nĩ ngenagĩra wajukuu acio akwa, ona maigana ũguo maigana, ona kangĩ ndatigĩirwo karĩ ka mĩeri, ngagĩkenera Ngai wakwa nĩ ũndũ harĩ o Ngai, nĩ ũndũ harĩ o ũndũ Ngai wakwa endaga menye atĩ to nginya ũheo ciana icio na ũgatũrania nacio nginya ũkũrũ-inĩ. Ũguo hau gatagatĩ-inĩ kau we nĩwe ũrĩa mũgũikarania na Ngai waku nĩgetha ciana ici waheo kĩrathimo he Ngai mũtũranie nacio nginya tene, itikae gũgoka kũkarerwo nĩ ũngĩ ũrĩa ũkagaya kĩrathimo kĩu, na arĩ ho ũrĩa ũkũrera ciana icio kĩrathimo kĩu nĩ gĩake na Ngai amwĩke maũndũ mega. Rĩu niĩ nĩndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anjĩkire maũndũ mega kũhe mũndũ ũrĩa ũkũrera kana ka mĩeri. Nĩ mũraimagine mothiũ haha maingĩ ndĩrona marĩ athuri na atimia. Ũguo ngĩrĩa ndĩraria ũhoro wa kana ka mĩeri nĩ mũramenya kahana atĩa. Niĩ rĩu nĩ ndingĩahotire kuoyaga napĩ ũndũ ndaigire napĩ tene ndiambagĩrĩria kuoha mwana na iria mwĩtaga ndiũĩ kana mwĩtaga.
Okay, sasa umetuelezea cha kifupi ya kwamba wakati baada ya kusumbukana na haya mambo, mama ya kina Virginia ndiye alikupeleka kwa Kamotho na akakubariki na mkaendelea pamoja, na mwishowe mkaja kuwa na kikao ya kwamba ni shukrani.
Yeah. Ni shukrani, na hata kumejaa wahubiri wengi sana hapo wa ACK, wengi wamechanganyika, walikuja kutupea baraka. Hata kwa hiyo CD mtaona tumepiga makoti tunaombewa baraka. Sababu hata mamake Virginia aliona ni vizuri awasema watu wa Mungu wakuja waombe, juu hata kama alikuwa na stress kubwa sana, sababu ni bibi yako, lakini ile vile alikuwa amegongwa akaona afanye maombi na ambie wenye walikuja marafiki, na akaambia mueleze wengine hiyo mambo yote ilikuwa imefanywa na msichana wangu ni ya uongo, na hiyo maneno naongea ni ya uongo. Wataona hiyo video mama akiongea.
Haya, kuna swali mimi ningetaka tu nikuulize kulingana na vile mambo mimi naona, unaweza achana na Kamotho?
Kamotho siachani na yeye. Huyo ni my husband na simuachi na huko sitoki.
Sababu kulingana na vile Tabitha, kulingana na vile Virginia anasema Kile kikao sio chako. Mahali umekalia ile boma sio yako. Umekuta Tabitha pale na umekuja umeingia kwa boma lake. Ndio sasa nilikuwa nataka uelezee Wakenya kama unaweza toka pale na urejee maisha yako ya kawaida.
Ile kitu nitaelezea Wakenya, ile kitu ningeelezea Wakenya, boma ni ya Kamotho. Hata nikatoka huko ataleta mwingine. Hata wakati Virginia alikuwa na ameoleka, kulikuwa na Mama Nyawira. Kwa hivyo mimi sitatoka kwa Kamotho. Lakini kuna ile haki ya Virginia kama bibi ya Kamotho. Hizo zikatai afikie. Serikali ndio itaamua na ione huyu mama alikuwa bibi ya Kamotho, anafaa kupangwa hivi. Hata serikali ikasema hapana, wewe Tabitha toka huku hii nyumba. Sina za kukataa, lakini yeye akisema nitoke siwezi toka. Vile serikali, sababu tumeenda kwa koti, alitupea barua, ameitana kwa koti na amefanya vizuri, sababu tutaamuliwa. Vile koti itaamua kuhusu watoto, kuhusu Virginia na Kamotho, itakuwa hivyo.
Okay. Haya, kuna mambo ya usalama wako kulingana na vile sasa mambo yamekaa. Wakati mwingine kama ni mimi, kuna ile hali mimi naweza kaa kwa ajili ya usalama wangu.
Yeah.
Usalama wako uko namna gani?
Ningetaka kusema haiko poa, kwa sababu vile alileta hii mambo, watu wengi sana walikuwa wameona ni ukweli anaongea na wako na uchungu mwingi na mimi, na hata kama siwajui, wanakupigia simu wanakuambia usipotoka uko watoto watakufa wote, sijui wataua aje, sijui ile njia watapitia. Kuna msichana alinipigia na niko na hizo vitu yote, iko kwa polisi, akaniambia wakati utatoka hiyo kwa gate, tutakungoja hapa utapata hizo vitu zote. Mnasema hivyo ziko kwa record. Mimi sina security, na nikapata kitu chochote nikufe ama nigongwe, serikali iingilie, ione hii mambo, Kenyans waone na watu wetu na familia yetu, Virginia ndiye atanikula. Sina security kwa sababu hata watu wengi nimepigiwa simu nyingi sana na siwajui, nimeandikiwa message nyingi, nilitoa kwa cyber hizo namba wanapiga, hata kama ni za Switzerland ama wapi, na kuna za Kenyans wanani threaten. Kwa hivyo sina usalama na sina security, lakini nikapata kitu watu wote wajue ni Virginia na Joseph Mungai amembaka hapo hapo.
Wazo lako la mwisho kuhusu huu mvutano wa hii ndoa, ungetaka serikali iingilie kiwango gani?
Ningetaka serikali ijaribu kuwasaidia. Hata nilikuwa nimesema hapo mbeleni, kama ingekuwa ni mimi Virginia, kama ningekuwa na advice Virginia, ningemwambia badala ya media ni nzuri, sababu atasaidiwa na kile kitu alisema asaidiwe, lakini angeenda tu kwa serikali, kwa sababu iko kuwasaidia wote wawili na Kamotho. Akitaka watoto, serikali itaamua. Ikitaka haki yake, serikali itaamua. Ile kitu ningeomba serikali iangalie mambo ya Kamotho na Virginia ili hii mambo ishe, na hata kwangu niwe na usalama, na hata mimi kwangu kuharibiwa jina, serikali iingilie, iangalie hiyo mambo yote.
Okay, mtazamaji, mahali tumefika, umesikia Tabitha ameongea kuhusu yale ambayo anapitia, na ameongea kulingana na hali ya usalama wake, ameongea kulingana na hali ya ndoa yake, ameongea kulingana na zile hatua ambao alichukua mpaka akajikuta pale kwa ile boma la Bwana Kamotho. Kwa hivyo mimi sitaongeza mengi, lakini mambo haya mengine tumeachia upande wa serikali waweze kuwatatulia.